Leo tuko hapa kwenye kikao chetu cha kamati ya utendaji ya mkoa. Lengo kuu la kikao hichi ni kwa ajili ya kupitisha bajeti yetu ya mwaka 2024, lakini pia kukumbushana wajibu wetu sisi kama wajumbe wa kamati ya utendaji. Lakini pia kwenye kikao hichi ndicho kinabeba maoni ya kwenda kwenye kikao cha baraza kuu. Kwa hiyo hichi ni kikao muhimu sana, na kwa namna kipekee tunamshukuru sana mjumbe wa kamati ya utendaji taifa, alikuja kwenye ziara yake ya chuo cha utumishi wa umma. Wajumbe hawa wakaona ni heri na ni vizuri kukutana nao ili aweze kuzungumza nao. Kwa hiyo tunamshukuru sana mgeni wetu kuja kutufungulia katika kikao chetu. Asante.
Waheshimiwa wajumbe, kamati ya utendaji ya mkoa ni chombo muhimu sana kwenye muundo wa chama chetu, lakini ndio chombo ambacho ndio ngazi ya juu kabisa katika mkoa. Lakini tunapoanza kuescalate kuelekea juu, kamati ya utendaji ya mkoa ndio ambayo inaifidi kamati ya utendaji ya taifa. Kwa hiyo maana yake kwamba kamati za utendaji za mikoa zikiwa ziko legelege, zikaleta feeds ambazo hazina mashiko, tunasema kwa wale watu wa IT wanasema garbage in, garbage out. Kwa hiyo mkitupa a garbage in, na sisi maana yake tunatoa garbage out kwenda kuifidi baraza kuu. Kwa hiyo mna uwezo wa kutoa maamuzi mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika au yanaendelea katika wilaya zetu, lakini mambo ambayo yanafanyika na kuendelea katika matawi yetu. Kwa hiyo ni chombo muhimu sana kwa TUGHE kuendelea kuwa chama bora. Moja ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama wengi wa kutosha, lakini pili tuhakikishe kabisa kabisa bila kuwa na excuse kwamba tunatoa huduma bora kwa hao wanachama tulionao. Ili uweze kuhakikisha unakuwa na wanachama wengi, maana yake ni lazima uweze kutoa huduma bora kwao. Tunatoa huduma za sasa kwa wanachama walio hai au kwa wanachama ambao wale wako bado makazini katika njia mbalimbali. Moja ni kuhakikisha wakati wote kwamba wanachama wetu wanapata mazingira safi na salama ya kufanya kazi. Lakini pili, kwa kufanya kazi huko wanapata haki na stahiki zao, tena wanapata haki na stahiki zao kwa wakati. Hilo ni jukumu letu la chama wakati wote. Katibu wenu mliye naye ni kati ya makatibu wachache sana tulionao ambao wana perform exceptionally. Tunadhani in the top 5, eh?
Yes.
Kwenye records za last meeting. Oh, yuko kwenye top 5 ya makatibu wa mikoa 28 tulionayo ya kichama. Sasa sio kazi ndogo. Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi na katibu ambaye yuko kwenye top 5, nani anatamani kwenda kwenye katibu ambaye yuko kwenye last 5? Kwa sababu tayari kazi yako inaanza kuwa nyepesi, inaanza kuwa nyepesi. Lakini kazi ya katibu huyu inaonekana kwa sababu ninaamini kabisa ni kwa sababu nyie kama kamati ya utendaji mnafanya jukumu lenu. Yaani mnafanya jukumu lenu la kumsimamia katibu, lakini pia mnatekeleza yale majukumu ambayo sasa kwa mujibu wa katiba yapo kwamba ndio majukumu ya kamati ya utendaji. Sasa ni kamati ambayo hata mimi mheshimiwa mwenyekiti nisingependa kuipoteza.
Na sisi wakati tunaajiriwa ilikuwa huna haja ya kugombana kwenda chama. Yaani automatically wewe unakuwa TUGHE. Yaani automatically kabisa. Wale watu wa serikali kuu. Niombe tu sasa viongozi wenzangu, wajumbe wenzangu na hasa mlezi wetu, hebu libebe hili, na bahati nzuri hapa kuna wajumbe wetu wa taifa, tuifanye kama ajenda kule, kuona ni kitu gani mfanye kama mkakati wa makusudi. Watu wanaoajiriwa kwenye zile sekta ambazo hakika ni hazitaki kuingiliwa wabaki kwetu, na ikiwezekana irudi ule mfumo wa kizamani. Mfumo wa kizamani ukishaambiwa tu ni afya, yaani wewe huwezi kwenda kwingine. Ukishaambiwa tu wewe ni kilimo, huwezi kwenda kwingine. Ukishaambiwa ni mifugo, ujenzi, maji, huwezi, yaani automatically wanachama tuwe wengi ili tutengeneze mikakati mikubwa ya kukijenga chama hiki vizuri.